We, my good people, kuna mambo kadha ambayo hayaendelei vizuri hapa. Kuna mambo fulani fulani ambayo hayaendelei sawa, na kitu kama haiendelei sawa ni vizuri tu, tuseme hii kitu haiko sawa, ili iangaliwe vizuri. Why inakaa haiko sawa? Kwa nini Officer Dennis anakaa na makona kona? Kwa nini Officer Dennis hataki kukaa direct to the point, aende kile kitu ambacho kilimlete hapa? Why? Unajua mimi I've been watching that thing here mpaka nimesikia kama yani ninapoeka, napoeka. Hata laptop yangu nimeirusha kwenda huko, karibu inafunjika. Manake Officer Dennis mimi kuna mahali simuoni vizuri. Ukimsikiliza vizuri, kuna vitu anaongea, anakaa ni kama kuna siri fulani ambaye ako nayo na huyu ofisa. Na unajua to make matters worse, alikuwa amepata yeye muda peke yake wakiwa na huyo ofisa wakaongea. Sasa mimi na mdoubt mbaya sana, na mdoubt. Na kipindi hicho amekuja anaingia hapo, alafu atuambie eti si Fred apaki nje, eti kuna kitu imetokea, eti hakuna private talk na huyo ofisa mwenye ako hapo. My friends, hapana. Kwanza Anita, mmefikiria vizuri sana na DCI Fred. Fuata yeye, kieleweke. Kama ni mbaya ni mbaya, ijulikane na ukweli uweze kujulikana, mbivu na mbichi, ni nini kinachoendelea, sisi sote tujue. Hii kesi imeanza from Nairobi. DCI Fred amekuwa hapo. Kwanza DCI Fred ndiye alikuwa na hiyo kesi tangu mapema sana, hata kabla huyu Dennis hajaingia. Sasa hii Dennis amekuja, yeye ndiye kusema, yeye ndiye ako mbele, mpaka anamsukuma DCI Fred akae huko nyuma, habaki nje, yeye aingie ndani kwanza, asungumze na huyu ofisa, ndio wengine wakuje. What is that? What is the meaning of that? He want to lay the carpet. Anataka ku lay the carpet. Asije akatukumbusha kile chenye tulianza kuona alipokuja kwa Senior Dave. Na angejua hivyo, angeenda polepole, afuata hii mambo polepole na hekima, na amsikilize DCI Fred. Japo kuwa yeye ni DCI, ni IPOA, lakini DCI Fred amedeal na hizi vitu mingi sana. Many of them. Hizi cases DCI Fred amesolve a lot, hata kumshinda huyu mjamaa eti ni wa IPOA. Mimi hata sioni kitu yenye anatuambia eti IPOA eti sasa yeye ndiye anaendesha hiyo kesi. Mpaka anamnyamazisha DCI Fred. Hataki DCI Fred aongee. Why? Unajua huenda ikawa mimi sasa sijui mbona nimeanza kuishi hivyo. Huenda huyu officer Dennis alikuwa amesetiwa, hakuja kutetea OCS. Hakuja, manake unajua sometimes to deal with this government, to deal with these people ambao wako kwa government, it's not easy. Kuna uwezekano walitumia Senior Dave, officer huyu wa IPOA, lakini ni mtu ambaye anawafanyia kazi wao. Hakuje yeye aangalie aseme hakuna makosa ya kumwarrest OCS, hakuna makosa ya kumwarrest OCS. Manake even the OCPD mwenyewe anajua OCS akiwa arrested, then hata yeye atakuwa arrested. Na ni kwa nini Officer Dennis anakaa mgumu, hataki hii kesi iende kotini?
Ni baadhi ya maswali ambayo ninajiuliza na ambayo yanafanya ninatilia shaka kile kitu ambacho Officer Dennis anatuambia. Mimi have started to doubt Officer Dennis so much. So much. Officer Dennis, I've started to doubt you. And I think you may be the betrayer. Huyu anaweza akawa yeye ndiye msaliti. Na akiwa yeye ni msaliti, ni yule msaliti wa kukula na kumaliza kabisa. Manake mienendo yake ukimwangalia vizuri, kuna vitu vyenye hafanyi vizuri. Kuna mambo fulani fulani ambayo hayaendi sawa kwa sababu ya Officer Dennis. Ingekuwa ako serious na jambo hili, akifosua my people, tungekuwa tumetoka hapa. Manake mimi niliona na nikawaambia na mapema at that time, wakati timu Senior Dave waliingia kwa nyumba kumkuta OCS, OCS alitense na akaanza kuzungumza kila kitu, mpaka ulikuwa unamuona mikono yake iko hivi akizungumza. And I know that OCS ni mwoga. Kama Senior Dave mwenyewe alimshika akamweka chini na akaongea yale yenye aliongea yote, what about wakati DCI Fred yuko, wakati huyu ofisa wa IPOA yuko? That is when angezungumza yote. Lakini mimi naona hapa kuna kitu ambacho kinamfanya asungumzi yote. Kuna kitu ambacho kinamfanya anajiona bado yuko na some powers. Na haya yote itakuwa anapewa nguvu na Officer Dennis. So Officer Dennis must be very careful. Manake ajui hii moto ambaye anaiwasha. Anaweza kuwa anaongea hivyo in the other hand atakuwa amemfavor OCS. Lakini ni kwa sababu hajui who is OCS. What kind of a person huyu OCS yeye ni nani? The moment atakuja kumfahamu ni nani, is the moment atakuwa amemgundua na akitaka kumwangamiza sasa, the revenge itakuwa imegeuka mpaka kwake yeye Officer Dennis. Huyu OCS si mtu wa kupembeleza. OCS si mtu wa kupembeleza, my people. Mimi venye nimemuona na ile kiburi yenye ako nayo na ile kujienjoy yako nayo, OCS sio mtu wa kupembeleza. Na kama ataendelea kupembelezwa hivi, Officer Dennis lazima amekula hongo na mambo haitaisha, mambo haiwezi isha. Mimi hata nasikia nachanganyikiwa.